Ndiyo, tunamkaribisha Pastor Fili kufika na kuomba Mungu.
Tuombe.
Amen.
Lord Jesus, we welcome you here into our presence, into our gathering, into our meetings, and into our hearts. Lord Jesus, we ask you, come and fill us with your Spirit. And as we worship you, as we glorify you, as we listen to your word, come and work in our hearts and our lives so that we can serve you and know you even better. Lord Jesus, we thank you for all that you are and we worship you. Come amongst us now in Jesus' name. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Basi sote tunasimama na waimbaji wanatupatia wimbo wa kuomba juu ya msamaha. Tusimame sisi sote na kila mtu ataomba kwa lugha ile ya kwake, na Pastor Gilbert anakuja kuomba kwa ajili ya msamaha.
Kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, jehanamu ingekuwa yangu. Kama siyo
Asante Mungu wetu katika jina la Baba yetu, tunaenda kuomba.
Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunakwenda kuomba damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uwezo uliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana, ipate kusafisha na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa, ili tupate kibali mbele za uso wako, ili tulihimidi jina lako na kutukuza kwa siku ya leo katika kweli na haki Bwana, tukikubalika machoni pako kupitia damu yako kimbilio. Na ndio maana kwa muda kama nao unaomba Bwana, damu yako isafishe, damu yako iondoe, ioshe mawazo yote, ioshe nafsi na miili yetu Bwana, ili tuonekane, tukubalike, tuonekane kwa wasafi mbele za uso wako. Oh, asante Bwana, umesema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za uso wako. Acha maombi yetu Bwana siku ya leo Bwana yapate kuwa kama mafuta manukato, na hivyo ni kwa kupitia damu yako. Na ndio maana kwa muda kama na huu ninakwenda kuyaleta ioshe Bwana, itande hema mahali hapa, ionekane kunena mema kimbilio, ionekane katika kila hatua. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini, amen.
Amen. Ndiyo, tunaenda kulitukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ni muda sasa wa kwenda kuleta ukaribisho. Tunamkaribisha mchungaji wetu Fili, Pastor Fili akaribie kanisani mwa Bwana, na mkaribisha Pastor Gilbert akaribie kanisani mwa Bwana. Tunamkaribisha mtumishi Ale, karibuni. Tunamkaribisha Mtulani naye vile vile karibu. Na tunaenda kuleta ukaribisho kwa wababa wote ambao wanakuwa humu, mkaribie katika nyumba ya Bwana. Vile vile tunaenda kuwakaribisha wababa na ninyi vile vile karibuni. Tunawakaribisha vijana wanaume na vijana wanawake, tunasema karibuni kanisani mwa Bwana. Na nyinyi watoto wetu, na nyinyi vile vile karibuni kanisani mwa Bwana.
Amen.
Ikiwa ni muda au ni mara yako ya kwanza wewe unaingia katika kipindi hiki cha pili, unaweza kusimama mahali ulipo, tunakukaribisha. Ikiwa leo ndiyo mara yako ya kwanza unaingia kwa kipindi hiki cha pili, unaweza kusimama kusudi tukukaribishe. Ndiyo, tunashukuru Mungu, lakini tumemwona ni mama ambaye anaketi pale, ametoka nje kidogo. Ni mara yake ya kwanza, samehe sababu tutasema mtu anatoka nje. Ni mara yake ya kwanza yeye kutushiriki. Ni mama ambaye tulikuwa tunasoma naye kwa kipindi ambacho tulikuwa nacho cha kujua sheria ya nchi, na tuliweza kuzungumza juu ya kanisa, na amekuja na wamekuja pamoja na mama ambaye yuko pale. Basi tunaenda kulitukuza jina lake Mungu wetu aliye mbinguni, na vile vile tutaenda kusema karibu. Tunasema karibu, tuweze kuhesabu 1, 2, 3. Karibu ndugu la Mungu akubariki pamoja nasi. Ni salamu vile vile tuitoe. 1, 2, 3. Jambo ndugu, amani kwako. Asante sana. Tunaweza kupeana mkono pale, kusalimiana. Msalimie pale mahali walipo. Basi tunaenda kutukuza Mwenyezi Mungu, na tuna sifa nyingi ambazo tunazirudisha kwa Bwana Mungu. Ikiwa wewe unaweza kuwa unakuwa na shukrani ile ambayo unaweza kuzungumza kwa mdomo wako, usife haya, sababu usife haya kwa Mungu. Usimame useme Mungu amekutendea nini na umrudishie sifa, kwa sababu ni yeye hukurudishia sifa. Ikiwa uko unaweza kusimama unasema shukrani zako kwa Mungu. Karibu. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni
Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana Ni za milele.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli nasimama mbele zenu nikimshukuru Mungu makuu na maajabu yenyewe alinitendea kwa wiki hii.
Amen.
Kwa wiki hii niliwapokea wamama wa kanisa la Neema nyumbani kwangu. Yaani niliona kama vile ni furaha kubwa kwangu sana.
Amen.
Yaani nashukuru Mungu kwa kuwa anacho kitu cha upendo alichoweka ndani mwenu. Na Mungu awabariki na awazidishie ile ambayo mmetoa ajili ya moyo wa upendo. Mungu awabariki na awazidishie. Na sitokosa pia kushukuru kutoa shukrani zangu kutokea hata kwa Grace Church, sababu hata watu wa Grace Church nao pia wamenijali pia. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi na kwenda kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo amekwenda kunitendea. Mama mkwe yangu kule kwetu nchini Kongo alikuwa mahali fulani ambayo ni kwenye vilima, lakini namshukuru Mungu sababu hivi sasa anakuwa kwenye bonde. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Ndiyo, na mimi vile vile ninatoa shukrani kwa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa mengi amefanya, ametulinda kwa familia yote, na namshukuru sababu mke alikuwa na maradhi ya magonjwa dhaifu kubwa, lakini niliona baraka ya Mungu alimpa nguvu hata na yupo pale na anatembea vizuri. Basi ni kumrudishia Mungu sifa zake, nasema asante kwa Mungu wetu sana. Na vile vile namshukuru sababu katika kundi letu hapo tulikuwa na wagonjwa ambao tulikuwa nao kwa wiki hii, na tuliweza kutuma katika kundi kwamba tuombee wale wandugu wanagonjwa, na namshukuru Mungu sana sababu kwa siku hii ya leo ninaona kati ya waimbaji wale wandugu wako pamoja na sisi.
Amena.
Tunamshukuru Mungu sana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo anaendelea kunitendea. Mamangu alikuwa mgonjwa sana Kongo. Lakini sasa hivi wanitumia video, yuko naongea bien, anasema bien, anakula bien. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru tena Mungu juu hapa Sweden Mungu atulinda bien kabisa. Tunalala bien, tunalamuka bien. Vraiment Mungu apewe sifa sana.
Sawa, tuendelee. Karibu kabisa, tumtukuze Mungu. Karibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nakwenda kumshukuru Mungu wangu kwa na maajabu amenitendea. Inge naisha nilikuwa vraiment nilikuwa naumwa mguu, niliamka mguu na vimba sana. Basi naweza kukanyaga. Nikiamka mkitanda na kanyaga na kanyagia nyuma, nasema Mungu wangu ndio jaribu gani hii? Nasema Mungu wangu, sasa hii kazi ambayo walinipatia naweza kuitumika na mguu na vimba? Nikasema, nikaanza kuwa naomba, naomba, naomba. Naambia Mungu hii hewa naenda kuibomoa na kuifunga ya kusimamisha jitembee. Lakini namshukuru Mungu inge naisha nimekuja hapa nikaonyesha mtumishi wa Mungu Gilbert, akanitia kwa mikono akaniombea, mimi nikaendelea kuwa naombea, jina la Bwana libarikiwe. Najisikia napona, naweza nikaruka hata mpaka kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, tunaenda sasa kumusimamisha yule mama tulikuwa tunakaribisha. Anaweza kusimama mahali alipo pale nyuma kusudi atuambie. Mama Sara asimame na kutuambia mahali alipo, sababu tulikuwa tumekwisha kumkaribisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu Sara.
Tulisikia jina basi.
Jina langu Sara, natokea Kenya.
Sawa, ndiye ambaye tuliyemkaribisha. Basi hili ni kanisa la Kipentekoste. Kama vile mahali ulipotoka ulisikia Kipentekoste na namna gani wa Pentekoste walikuwa wanatumika, ndilo hili. Na ndio vile vile tunatumika, hakuna nukta inapotea pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi ndio ni muda sasa wa kwenda kualika waimbaji kutupatia nyimbo mbili. Waimbaji wasimame wakuja watupatie nyimbo mbili, na hawatatoka, wanatupatia wale waimbaji wa sifa na maabudu, wanaingia na nyimbo za sifa na maabudu vile vile, na sisi sote tunasimama. Karibuni.
Vigelegele na shangwe.
Simame sote.
Simama, chezea Mungu wako. Nimemuona asiyebadilika,
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kushukuru waimbaji wetu kwa nyimbo ambazo wamezileta, na kwa kanisa letu vile vile tunawashukuru vile vile sababu mmeleta kabisa nyimbo na furaha yenu imempendeza Mungu wetu aliye mbinguni, sababu yeye ndiyo anatambua kinachokuwa. Basi kabisa ni muda wetu ambao tunaendelea sasa kwa kusikia ni maneno ya Mungu, ni chakula cha roho ambacho tunaenda kulishwa, ambacho kimetuma umetoka nyumbani. Kama vile ulivyobaki ukisikiliza nyimbo, na ndiyo vile roho yako iweke kwa Mungu, usikilize neno la Mungu ili liingie ndani ya moyo wako, ili likupe nguvu, ili likuongoze, sababu ndiyo kiongozi wetu, ndiyo njia yetu, ni neno la Mungu. Na kwa saa hii kabisa ni kuangalia namna ile yoyote, mafikiri yetu yote tuyaache na tuende kumkaribisha anayetaka kutupatia neno la Mungu. Tunamkaribisha sasa Pastor Phili kuja kutulisha neno la Mungu na kutuburudisha katika roho tu. Mpigie Mungu makofi pamoja na mtumishi wake. Amen.
Habari gani? Nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. It's great to be with you. I'm loving your worship today.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi, lakini kabla ya yote tunaenda kuwasihi watoto wataenda upande wao kule pamoja na mwalimu wao.
In the first service and this one, it's been really a blessing to me. Yeah. Okay, so please, yeah.
Sawa. Watoto kuanzia miaka 2, 3, 4, 5 mpaka kenda watakwenda kwenye rumu kule, mwalimu yuko ana pamoja na walimu wao wawili wa jioni. Basi tufanye tukomboe muda kwa haraka. 1, 2, 3. Amani ya Bwana iambatane nanyi watoto wote, na Mungu awabariki. Amen.